Aya inayofuata, ma ala rasuli ila albalagh, hakuna jukumu la ziada kwa mtume zaidi ya kufikisha alichotumwa. Yani laisa ala rasuli illa adaa risalati, laisa ala rasuli illa adau risalati, hakuna jukumu la ziada kwa mtume ila kufikisha alichotumwa. Wa tablighu shari'ata, na kufikisha ile sharia, awaelekeze watu vipi kuendesha mambo yao, vipi kuhukumiana kwenye jinai. Waqad balagha ma wajaba alaihi, na hakika kazi hiyo mtume ameifanya, kafikisha yale ambayo ilikuwa ni wajibu wake kuyafikisha. Fala udhra li ahadin fi tafriti, hana dharura mtu yoyote atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu amefanya tofauti na alivyofikisha mtume. Mtume akishafikisha, wewe ukienda na yako uliyoyafanyia marekebisho, uliyoyaboresha, yakipingana na aliyokuja nayo mtume, huna udhuru. Maana Allah amesema, wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, tutakuja kuwahoji vizuri watu tuliowapelekea mitume na tutawahoji vizuri mitume wenyewe. Sasa wewe umefanya mambo yako, ndani yake mna ubunifu, iwe ubunifu wako mwenyewe au ubunifu wa watu ukaupenda ukafanya. Akaja akaulizwa Mtume, hivi ndo ulivyowafundisha? Anakataa, asema la, sikuwaambia hivyo. Basi hata kama mwenyewe uliliona zuri ulilolifanya, madam halikuwafiki alichofundisha Mtume au alichofikisha Mtume, hilo litakuwa ni kosa, na kosa hilo halimhusu Mtume, litamhusu mtendaji aliyekhalifu mwenendo wa Mtume. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah anayajua mnayoyadhihirisha na anayajua mnayoyaficha. La yakhfa alayhi shay'un min ahwalikum wa a'malikum, hakuna jambo mnafanya likajificha mbele ya Allah akawa hakulijua katika hali zenu na katika matendo yenu. Wasayujazikum alaiha, chochote mnachokifanya leo hapa atakuja kukulipeni kwa mujibu wa mlivyofanya. Qala Abu Hayani, mwana wa chuoni Abu Hayani amesema, aljumlatu fiha tahdidun, sentensi hii ndani yake mna makamio, yani Allah anakemea sana. Idh akhbara taala, kwa sababu Allah ametujulisha annahu muttali'un ala hali al-abdi, anaifahamu vizuri hali ya kila mja wake, dhahiran wa batina. Allah anamjua kila mja wake, nje yake na ndani yake, siri yake na dhahiri yake. Fahuwa mujazihi ala dhalika thawaban au iqaba, Allah atakwenda kumlipa mja wake siku ya malipo kwa mujibu wa alivyofanya. Atamlipa thawabu zake au atamlipa adhabu kwa sababu ya makosa yake. Qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib, sema ewe Mtume. Mtume kaamrishwa atufikishie na hili nalo. Qul, sema ewe Mtume, la yastawi alkhabithu wat-tayyibu, hayawezi kulingana baya na zuri. Mwingine hufanya baya lake akasema mbona linafanywa sana, watu wengi wanafanya na haijawa chochote. Kwa hiyo hata Allah mwenyewe kwa hili anasamehe, hili analichukulia. Basi likafanywa, likarithiwa, likarithiwa na vizazi na vizazi, likawa linaendelea tu. Watu kwa sababu Allah hakurupuki akaadhibu baada ya kukosea pale pale, wanaona kumbe halina tatizo. Kama ilivyo zinaa sasa hivi ishakuwa kawaida tu, mpaka watoto wadogo waliovunja ungo hawasubiri kuolewa sasa hivi, kawaida. Lakini kufanya jambo mpaka mkalizoea mkasema halina tatizo, kumbe sio baya, Kwenye kitabu cha Allah limetamkwa ni baya, litabaki kuwa baya tu vile vile, hakuna mabadiliko. Hata kama mnaona Allah akasiriki akaatia adabu haraka haraka, bado linabaki kuwa baya tu, haliwezi kuwa sawa sawa baya na zuri. Walau a'jabaka kathratul khabithi, ijapokuwa kimaumbile mabaya mengi yanavutia, mabaya mengi yanapendeza katika nafsi za watu, yatabaki kuwa ni mabaya japo mnayapenda. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, la yatasawa, hayawezi kufanana yakawa sawasawa, alkhabithu wattayibu, jambo baya na jambo zuri hayawezi kufanana. Walau a'jabaka ayuha samiu, hata kama litakupendeza au litakuvutia ewe unayesikia maneno haya, hata kama yatakupendeza au yatakuvutia, kathratul khabithi, maovu mengi yatabaki kuwa ni maovu, hayageuki kuwa mema. Wa huwa mathalun darabahu Allahu, na huu ni mfano amepiga Allah mfano, litamyizi baina alhalali walharami, wa kumwezesha yule mwenye akili awe na uwezo wa kupambanua baina ya halali na haramu. Ushaambiwa hili jambo haramu, hili limekatazwa, hili halipendezi kwa Mola wako. Hata kama unaona linapendwa na wengi, linafanywa sana, linakaririwa, halibadiliki likawa zuri, linabaki kuwa baya vile vile, hata kama linawapendeza. Walmutiu walmuasi, na hawawezi kuwa mbele ya Allah ni sawa sawa, mtu anayetii amri zake na anayeasi amri zake. Kwenye mchanganyiko wa kimaisha tunachanganyika, tunafanya mambo yetu ya kijamii kama kawaida. Anaweza kufa mzee wa mmoja wetu, tukenda mazikoni, yule mtoto wa marehemu yeye haingii msikitini kumswalia baba yake, na alishazoeleka. Watu wengi wajibu wao wamuombee dua mwenzao. Swala ya maiti haina rukuu, haina sujudi, haina mambo mangojo ngojo yoyote. Hawaswalii maiti, wamezunguka nje, wanatia stori, wanacheka, wanafanya mambo mbalimbali. Lishazoeleka na hilo, lakini bado linabaki kuwa ni tatizo, ni baya tu. Na anayetekeleza maamrisho ya Allah na asiyetekeleza maamrisho ya Allah, japokuwa wanachanganyika kwenye maisha ya kawaida kwenye jamii, tofauti baina ya hawa ipo tu, mmoja mzuri, mmoja mbaya. Kwa hiyo hawawi sawasawa, almutiu walasi. Mtu anayetii maagizo ya Allah hawezi kuwa sawa sawa na mtu anayeasi maagizo ya Allah. Tofauti watu hawa, japokuwa ni marafiki, wanatembea pamoja, wanafanya kazi zao pamoja, mbele ya Allah hawa ni tofauti. Waradiu waljayyid, kitu kibovu na kitu kizuri vinabaki kuwa tofauti tu, haviwezi kufanana. Nasema watu washazoea kuchanganya hivi vitu, lakini hiki kibaya, hiki kizuri. Kwa mwenye akili lazima awe na uwezo wa kutofautisha, kuchagua rafiki, huyu rafiki mzuri, huyu rafiki mbaya. Kwa hiyo sitaki rafiki mbaya, hata kama anavutia handsome, lakini mbaya, hawawezi kuwa sawa sawa. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, al-lafdhu, tamko lilivyo katika aya, amun fi jamii al-umuri, hili lina apply mambo yote kama ilivyosemwa, la yastawi al-khabithu wat-tayyib, zuri na baya hayawezi kuwa sawa sawa. Hii ina apply kila mahala, kama alivyochanganua shekhe hapa. Mtu mzuri na mtu mbaya hawi sawa, amali njema na amali mbaya haziwezi kuwa sawa sawa, kitu kizuri na kitu kibaya haviwezi kuwa sawa sawa, mambo yote. Allafdhu amun fi jamii al-umuri, tamko lina apply mambo yote. Yatasawwaru fi al-mukasib al-fil makasib, Mambo yote ambayo yutasawaru fil makasib, yale ambayo yanaweza kupewa sura, kushepiwa katika mambo yetu ya kawaida tunayoyafanya kwenye jamii zetu. Yako tofauti, yako yanayokubalika na yasiyokubalika, yako mazuri, yako mabaya, yako unapata thawabu na mengine unapata dhambi, ingawaje watu wengi wanayapenda yale yanayopatisha dhambi. Sasa wewe kama una akili ujue kuchagua, hili linaniongezea mizigo na achana nalo. Hata kama lina washabiki wengi, achana nalo kama una akili. Lakini kwa hiyo fil makasibi, kwenye machumi, wal a'mali, kwenye matendo tunayotenda, wanasi, na kwenye mchanganyiko ya watu. Watu pia hawafanani, wako wazuri na wabaya. Wal maarif, hata elimu, kuna elimu zenye manufaa na elimu zisizokuwa na manufaa. Wal maarif min al ulumi wa ghairiha, ujuzi katika taaluma zetu tunazosoma, kuna elimu zenye manufaa na kuna elimu zisizo na manufaa. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini ni rahisi na nyepesi kwa aliyerahisishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchagua na kuweka umuhimu, ukasema mimi nitadili na hili, hili nalikataa. Wengi tunafeli, tunafuata mkumbo. Lina ubaya gani? Mbona linafanywa na wengi, na mimi nitakuwa miongoni mwa hao wengi. Inafahamika eh? Kwa hiyo madamu wengi wanafanya, kifo cha wengi harusi. Kama dhambi na mimi nitapata, haina tatizo, unajiunga. Falkhabithu, jambo baya au mtu mbaya au kazi mbaya au elimu mbaya. Min hadha, katika masala haya, falkhabithu min hadha kulla, mabaya katika yote yaliyoainishwa hapo, la yuflihu wala yunji, hayamfikishi mtu kwenye mafanikio, wala mtu hanufaiki nayo, hakuna mafanikio wala manufaa. Wala tahsan lahu aqibatun wa in kathura, wala hayampi mtu mwisho mwema hata kama yatafanywa wengi. Mabaya yatabaki kuwa mabaya. Hawezi kufaulu mtu ambaye kajiengeji kwenye mabaya tu. Watayibu, na mazuri, wa in qalla, hata kama yatakuwa machache, nafiun, yanakuwa ni yenye manufaa. Mabaya ni yenye hasara, yana madhara, hata kama yanafanywa na wengi. Pamoja na wingi wao wafanyaji watakuwa wako katika matokeo mabaya. Lakini mazuri, watayibu, mambo mazuri, wa in qalla, hata kama yatakuwa ni kidogo machache, nafiun, yanakuwa yana manufaa. Ukijua ile jambo zuri, hata kama dogo, dili nalo ndo unawekeza, unadunduliza, hilo lina manufaa. Hamidun, halafu huwa linasifiwa, yani madam linapendeza, lina manufaa, litakuwa linasifiwa. Jamilun, jambo hilo litakuwa ni zuri. Jamilul aqiba, litakuwa lina mwisho mzuri. Madam ni zuri, litakuwa lina mwisho mzuri, atasifiwa mwenye kulifanya na litampa manufaa. Wakala Abu Hayyan, mwanawachuoni mwingine Abu Hayyan amesema, adhahiru, kinachoonekana wazi dhahiri, anna alkhabitha wat-tayyib, hakika ya kitu kibaya na kitu kizuri, au baya na zuri, amani, yamezungumzwa mabaya na mazuri kwa ujumla wake. Fayandariju tahtahuma, ukifanya mchanganuo chini ya mabaya na mazuri utapata almalu wa haramuhu, utapata almalu wa haramuhu, jinsi tunavyochuma mali na uharamu wa kuchuma kwetu na kumiliki kwetu. Wa salihul amali wa fasiduhu, na kwenye utendaji utakuta Matendo tunayofanya yako mema na yako mabaya. Kwa hiyo mali unachuma vizuri na unachuma mali vibaya, unamiliki mali nzuri na unamiliki mali mbaya, na amali vile vile unafanya amali njema na unafanya amali mbaya, wewe mmoja. Wajayidu nasi wadarithuhum, na katika community, kwenye jamii utawakuta watu wema na watu wabaya vile vile, lakini wakiwa wamechanganyika wote unahesabu ni watu tu. Allah ndo anajua katika mchanganyiko huo wepi watu wema na wepi watu wabaya, na weye mwenye akili uwe na uwezo wa kupambanua hao watu, nani awe kwangu rafiki na nani nimkalie pembeni kidogo, nikitengeneza urafiki naye ataniambukiza. Wa sahihu alaqaidi wa fasiduha, na kwenye aqida, itikadi, kuna itikadi sahihi mtu anakuwa nayo moyoni, lakini mwingine moyoni mwake mna itikadi sio sahihi, mbaya. Allah kazungumza maneno mawili tu, kasema la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Wewe tena akili kichwani mwako uwe na uwezo wa kuchagua zuri na baya, hayawi sawa sawa bwana. Ukijiamulia kung'ang'ania mabaya unajiharibia mwenyewe. Kwa hiyo itikadi pia ambayo ni nia ya mtu na anavyoitakidi moyoni, ziko njema na mbaya. Wanadhiru hadhihi alaya, na aya inayofanana na hii tunayoisoma, kauluhu taala, ni kauli ya Allah inayosema walbaladu tayyibu, mji mwema, au walbaladu tayyibu, ardhi njema, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, kinachopandwa hapo kinamea, ardhi hiyo hutoa mazao yake yaliyopandwa hapo kwa idhini ya Mola wake. Ardhi nzuri. Walladhi khabutha, na ardhi mbaya, ardhi mbaya, la yakhruju illa nakida, haioteshi isipokuwa vitu vibaya tu. Ni ile ile, havifanani kizuri na kibaya. Fattaqullaha ya ulil albab, kwa hivyo mcheni Allah enyi watu wenye akili. Fattaqullaha, basi mcheni Allah. Kumcha Allah ni kuwa na uwezo wa kufuatilia maisha yako, kuchagua lipi linatakiwa na lipi halitakiwi, lipi napata thawabu, lipi ninapata dhambi. Kwa hiyo uchague yale yanayotakiwa, yenye thawabu, yenye kheri, yenye manufaa, ndo kumcha Mungu. Na uogope kufanya yale ya shari, mabaya, yenye dhambi, yenye adhabu, ndo kumcha Mungu. Nyinyi ingawaje mko huru na mmepewa khiari, mna uwezo wa kufanya lolote lile lililokatazwa, uwezekano wa kulifanya upo, lakini kama mna akili, nyewe wenye akili, mcheni Allah kwa kuogopa yale asiyoyataka na kuto kuacha yale aliyohimiza. Fataqullaha ya ulil albab, mcheni Allah enyi wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Mafanikio yenu ndo yamo humu humu kwenye kufanya, kudunduliza dunduliza kwa kutwa, mara umefanya maovu 300, we unayadharau madogo madogo, lakini hizo ndogo ndogo ndo zinajaza kikapu. Sasa mimi sifanyi madhambi makubwa, lakini hizo ndogo ndogo zinajaza kapu, unaongeza mzigo. Kwa hiyo ili ufanikiwe, mche Allah, ogopa yale ambayo yana matatizo na usije ukaacha yale muhimu uliohimizwa sana. Ukiamrishwa tekeleza, ukikatazwa achana na ulilokatazwa, kama Mtume alivyosema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, jambo lolote mimi ninalokukatazeni liacheni. Wama amartukum bihi, na lolote ninalokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum Kwa hakika yamewaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, kathratu masailihim, kuhojihoji kwao sana. Wanajifanya wana akili sana, wanayadadisi mambo, alafu jawabu wanazozipata kwenye akili zao wanaona ndo sahihi. Wakiziona jawabu zao kwa akili zao ni sahihi, wakhtilafuhum ila anbiyaihim, maamuzi yao kwenye utendaji yanatofautiana na walivyoagizwa na manabii wao. Hii ndo sababu wakaangamizwa. Kwa hiyo na nyinyi muogope kufanya hivyo. Fatwa nyingi mnazotoa kutoka kwenye akili zenu zitawapoteza. Fattaqullaha ya ulil albabi, muogopeni Allah enyi watu wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Fattaqullaha bimtithali awamirihi, mcheni Allah kwa kutekeleza aliyowaamrisha. Yani kama kakuamrisha hutekelezi amri yake, hilo ni kosa, ndo tayari hapo ushafanya baya. Kuamrishwa jambo ukakataa, swali hutaki, usidhulumu hutaki kuacha dhulma, unajitia matatizoni. Kumbukumbu za utendaji wako ziko, yote yanarekodiwa, alafu utakuja kulipwa kwa mujibu wa ulivyofanya. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah, mcheni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na aliyowakataza. Akikataza jambo komeni, akiamrisha jambo msilidharau, tendeni. Kutokutenda uliloamrishwa ni kosa, na kufanya ulilokatazwa ni kosa pia. Kwa hiyo mcheni Allah, msijivunie makosa kila siku. Ya dhawil uquli, enyi wenye akili, lituflihu, ili mpate kufanikiwa, watafuzu, na mpate kufuzu, biridwanillahi wan naimil muqim, mpate kufuzu kupata radhi za Allah na neema za kudumu peponi. Kama mnataka pepo, muwe makini kuitafuta. Mkifanya tofauti amuipati ng'o. Aya ifuatayo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tasalu an ashyaa, musiulize ulize mambo. In tubda lakum, mukijibiwa maswali yenu hayo, tasukum, jawabu zake zitawakera. An Ibn Abbas qala, sababu za kushuka aya hii amesimulia Abdullah ibn Abbas akasema hivi: kana qaumun, walikuwa watu wao wakati mtume yuko hai. Kana qaumun, walikuwa watu, yasaluna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, wanapenda kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallama istihzaan, maswali ya ovyo ovyo ya kejeli kejeli tu. Mtu anauliza anataka elimu, taaluma, afahamu, sawa. Lakini mwingine anasema huyu jamaa hata makini, ukimuuliza lolote anajibu. Basi tena wanauliza masuala ya ovyo ovyo tu. Weshakuwa tena wanacheza shere, hawaulizi masuala ya kitaaluma. Fayaqulu rajulu, kwa mfano mtu anaweza kwenda kwa mtume akauliza hivi, man abi, ewe mtume, mimi babangu nani? Sasa babako humjui? Kama humjui babako, sikausha tu mpaka uambiwe wewe mwana haramu ndio uridhike. Naona mfano kama wewe mwenyewe mpaka hapo humjui babako, bora nyamaza kimya, usiyatafute mengi, baki kimya, linda heshima yako. Kwa mtu anakwenda kwa mtume amuulize mtume, hebu nipe mie historia yangu, nimepatikanwa vipi? Man abi, nani babangu? Wayaqulu rajulu, na mtu mwingine anauliza, tadhillu naqatuhu, pengine labda mnyama wake kapotea, anakwenda kumuuliza mtume, mnyama wangu, ngamia wangu kapotea, yuko maeneo gani, nitampataje? Maana mtume huyu anashushiwa wahi. Kwa hiyo swala lolote wewe uliza tu. Aina naqati, ngamia wangu yuko wapi?
Anauliza. Fa anzala Allahu, Allah akaweka discipline, akashusha aya hii, ya ayuha nasu, enyi watu. Na yuko mtu aliuliza suala hili, baba yangu nani? Kweli Mtume akamjibu, baba yako ni fulani, yuko mahala fulani. Baba wenyewe wa ovyo ovyo, hana mpango wowote, tena kapatikana nje ya ndoa. Sasa si aibu hiyo, fedheha mbele za watu? Ah, kumbe baba yake ndo yule yule anaokota makopo. Unaona, eh? Kwa mfano nasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tasalu an ashiyaa, mambo mengine msiulize, msiulize mambo intubda lakum, ambayo mkijibiwa tasuukum, jawabu zake zitawaudhi. Sio kila kitu unauliza uliza tu. Masuala mengine hata kama utajibiwa, jawabu yake kwako haitakuwa nzuri. La tasalu rasula, musimuulize mtume, an umuri la hajata lakum, kuhusiana na mambo ambayo hata haina haja kuyaulizia. Musimuulize mtume mambo ambayo hayana haja kuyaulizia. La tasalu rasula an umuri la hajata lakum biha, musimuulize mtume kwenye mambo ambayo wala hamna haja nayo, basi tu mnafanya fujo, mnapoteza dakika. Wako watu wenye haja ya kuuliza vitu vya msingi, mnawablock kwa masuala yenu ya ovyo. In dhaharat lakum saatkum, masuala ambayo mkijibiwa jawabu zake zikidhihiri kwenu, matokeo yake mnachukia, mnakereka. Qala Zamakhshari, mwanachuoni Zamakhshari alipotafsiri aya hii kasema, la tukthiru mas'alata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, musikithirishe masuala kumuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hata tasaluhu an takalifa shaqatin, mpaka mkawa mnamuuliza kwenye taklifu ngumu, mambo ambayo wala hayakuwa na haja. Takalifa shaqatin alaikum, mnamuuliza taklifu ambazo ni ngumu kwenu. In aftakum, kwa mtume hakuna gumu, kwa sababu yeye analetewa majawabu. Lakini tatizo ni kwamba akikupeni ufafanuzi wa masuala yenu, in aftakum biha, akikujibuni hayo masuala yenu, wakallafakum iyaha, na akakukalifisheni sasa muwajibike kwenye masuala hayo, tahumukum watashuka alaikum, itakuwa kwenu ni mzigo na yatakupeni ghamu, jakamoyo, hamtakuwa na raha, simanzi, haya, aibu. Watandimu ala suali anha, kitakachozaliwa mtajuta, kwa nini nimeuliza? Si umeyataka mwenyewe, alafu nakuja kwa nini nikauliza? Sasa kuwa na akili, sio unauliza uliza masuala hayana mbele wala nyuma, wala hayana haja, hayakusaidii wewe wala hayamsaidii mwingine. Msiulize ulize masuala, kuweni werevu kuuliza swala ambalo hili panapatikana manufaa. Wa in tasalu anha, Allah akatoa onyo au angalizo. Sio kwamba mnakatazwa kuuliza, ulizeni, lakini katika kuuliza kwenu muwe muna akili, msiulize masuala ambayo in tasalu anha, kama mnamuuliza mtume wa Allah, hina yunazzalu alquran, wakati huu Qur'ani inashuka na anayeshushiwa ndo huyu mnayemuuliza, tubda lakum, hayo mnayouliza mtapewa jawabu tu. Maana msije mkamuuliza msema kumbe si mtume kweli, mambo mengine hayajui. Ataletewa jawabu. Lakini jawabu nyingine kwenu nyinyi zina kera, zina mashaka. Mkiuliza mtaletewa jawabu.
Wakati Qur'ani inashuka. In tasalu an hadhihi takalif, mukiuliza kuhusu takalifu kama hizi, alasba, ambazo ni ngumu, fi zamani nuzuli alwahi, wakati ambapo wahai unateremka, tadhharu lakum tilka takalif, zitadhihiri kwenu takalifu hizo, allati, takalifu ambazo tasuukum, zitawakera. Fala tasalu anha, musiulize ulize masala ya aina hiyo.